Wa an Ya'la ibn Umayya, kutoka kwa Ya'la ibn Umayya qala, amesema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameniambia mimi Mtume sallam, idha atatka rusuli fa'atihim 30 dir'an, watakapokujia wewe wajumbe wangu wape wao dir'a, ile mavazi ya kivita 30. Faqultu ya Rasulullah, a'ariyatun madhmuna au a'ariyatun muadda, kwamba itakuwa hicho ni kiazimwa kilichowekewa dhamana au ni kiazimwa kitakachotekelezwa kwa ahadi, hicho kitu ambacho ni wape wao. Qala bal ariyatun muadda, bali ni kiazimwa ambacho kimeini kitatekelezwa, kwa maana kwamba ukisema kilichowekewa dhamana, dhamana ya kwamba kitaletwa hata kama sio kile kile, lakini kwa thamani ile ile, ila muadda kwa maana kile kile kitaletwa, kitatekelezwa. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa An-Nasa'i, wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Wa an Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu, kutoka Safwan ibn Umayya Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam istaara minhu duru'an yawma Hunain, alimwazima yeye mavazi ya kivita siku ya vita vya Hunain. Faqala aghasbun ya Muhammad, ya akasema mtume nkupora huku waniibia yani. Ghasbun ni ile hali ya kumpora mtu kitu. Unakuja mlango babul ghasbi. Qala bal ariyatun madhmuna, mtume akasema hiki bwana ni kiazimu ambacho kimewekewa nini? Dhamana, kwa maana nitakileta hiki au kimeharibika hiki kwa sababu ni dhamana, nitaleta mfano wa hiki, kwa maana ya kuwa mtu awe mwadilifu. Ila ukisema muadda, kwa maana kile kitu kile kile ulichokichukua ukilete kile kile. Madhmuna umekiwekea dhamana, dhamana kwa maana ulete kile kile au chenye thamani ya kile endapo hiki kitaharibika. Rawahu Abu Daud wa Ahmad wa An-Nasa'i wa Ahmad wa An-Nasa'i wa sahahahu Al-Hakim wa akhrajahu lahu wa akhraja lahu shahidan dha'ifan an Ibn Abbas. Mlango unaofuata ni huo mlango kuhusu kupora sasa, kuiba. Babu al-ghasbi. Al-ghasbu ni kuchukua mali ya mtu kwa nguvu, kupora. Hii ilitaka ifanane na asariqa, kuiba, lakini kuiba ya kusanya hali yake, asili yake kuiba ni mtu kuwa haonekani, ajificha. Lakini uporaji ni wale wazee wa roba, wamuona humuoni yeye, akishakupiga anaita nini, ngeta, hapo hapo hakutoi. Hii ni alghasbu, kupora. Kupora. Au pengine mtu akafanya hila, akafanya dhulma dhulma hivyo hivyo. Allahu musta'an. An Sa'id ibn Zaid radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Sa'id ibn Zaid Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man iqtata'a shibran min al-ardi, atakayekata shibri moja ardhi. Shibri ni kiasi hiki na hiki, ukachukua kipande hiki tu cha ardhi, si chako, dhulman, kwa dhulma, ukikichukua hicho kipande cha ardhi kama hapa mpaka hapa kwa dhulma, si cha kwako, lakini umeamua tu kwa sababu ni mbabe wewe, una watu serikalini, ukiongea wasikilizwa, mwenzetu una tamaa sana ya dunia, ukaona kwamba kuna sehemu foundation yako iingie, ukapitisha mwenyewe, ukapitisha hivyo hivyo, ukiambiwa jifanya maneno mengi, yani maneno yote wajua wewe. Tawaqahu Allahu iyahu, Allah atamfunga nacho tai kipande hicho. Atawqu ni mfano wa vazi la tai. Yauma alqiyama, siku ya qiyama, min 70 aradin, min 70 aradin, kutoka kwenye masafa ya ardhi saba, kipande kile kile kimoja, si shibri moja tu, atakufunga nacho tai, kisha Allah akudidimize nacho kwenye chini ya ardhi saba. Si dhulumu watu. Muttafaqun alayhi, na si dhaifu hadithi hii. Sasa ukasema kwamba dhaifu, kwamba udhulumu, hii hadithi si dhaifu. Muttafaqun alayhi inda shaykhain al-Bukhari wa Muslimin. Kwa hiyo hali sio sawa kudhulumu watu. Na kuna tamko jingine pia, la ya'khudhu ahadun shibran min al-ardi bighairi haqqihi illa tawaqahu Allahu ila sab'i aradina yawm al-qiyamah. Tamko jingine hilo, kudhulumu watu sio sawa. Na kadhalika vile vile anasema wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Na hapa pia hata sio kudhulumu tu, Ile mali unaodhulumu kwamba utafungwa na tai, sio hivyo tu, hata kile unachokifanyia ubakhili pia. Allah akasema kwenye Qur'an, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Kisha akasema sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watafungwa nacho tai kile walichokifanyia ubakhili siku ya Kiyama. Kile kile mwishoni mwa Ali Imran huko takriban watafungwa nacho tai hicho walichofanya nacho ubakhili. Kwa hiyo pia sio sawa, hasa hasa mali ya zaka, sababu tulisema kwa zaka ni haki ya nani? Ni haki ya nani? Haki ya Allah, ambayo kaipitisha kwa kiumbe fulani iende kwa fulani hivyo. Kwa hiyo wewe kuwa na mali ambayo ni nyingi, alafu kuna fungu la zaka, hii ya zaka si ya kwako, hii si ya kwako hii. Usibishi kwamba pesa nyingi alafu hapo hapo una zaka hujatoa hivyo. Yaani kuna watu mabakhili mpaka ile zaka mpaka washauriwe, hii mali yako toa zaka tena. Mimi namjua mtu ana pesa sana, ana pesa sana huyo mtu. Yaani ana maduka mpaka ya vitu vikubwa vikubwa kama magari. Sasa ikawa na ana magorofa mengi sana, tena magorofa mjini. Sasa ikawa sasa kunatokea hali ya nini? Kunatokea hali ya hasara hasara tu. Akaenda kashauri masheikh, masemaji ambao wewe hutoi zaka wewe babu, hebu toa zaka. Sasa hapo sasa ikawa toa zaka saidia wanafunzi na wengineo. Lakini ule ubakhili, yani unaona madhara yake sasa. Na ile inakuwa kanzi, ile mali ambayo huitoi ile zaka ile, huitoi zaka ile, Allah akataja wazi wazi kwamba siku ya kiyama itayayushwa. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, yani ile mali itayeyushwa kisha ipigwe pasi, yani ile jinsi sinshaban dhahabu itayeyushwa kwenye moto wa jahannam, kisha ule urojo wake ule, sio itwaje urojo, si nini yake ile, sasa upigwe na upasi, shaba ile upigwe na upasi mgongoni, kadhalika na mbavuni mwao upigwe nazo pasi. Kisha Allah aseme hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndiyo mliokuwa mkiyalimbikiza kwa ajili ya nafsi zenu, haya kwa makusanya tu huko duniani. Haya, fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni adhabu kwa vile ambavyo mlikuwa nyinyi mkilimbikiza duniani. Na alkanz ni ile mali ambayo haitolewi zaka, yalimbikizwa tu, mtu akawa mbakhili sana. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, anasema anna annabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba kwa Mtume sallam kana inda baadhi nisaihi, alikuwa kwa baadhi ya wake zake. Fa arsalat ihda ummahati almu'minin, akatumiliza moja kati ya mama waumini, maa khadimin laha biqas'atin fiha ta'amun, pamoja na mtumizi ambaye ni wake yeye, mtumizi wake yeye ambaye yeye ana nini? Ana chakula. Alimtumiliza na sahani ambayo hiyo sahani hiyo ina chakula, lakini mtume kwa mke mwingine, sahani itoka kwa mke mwingine. Sasa huyu mke mwingine huyu akaona wivu huyu, fadarabat biyadiha, akaipiga ile sahani ile kwa mkono wake pap, fakasarat alqas'a, ile sahani ikavunjika. Fadammaha waja'ala fiha ta'am, mtume akaiunga ile sahani kisha akaijalia ndani yake chakula. Wakala, na akasema kulu, hebu kuleni. Wadafa alqas'ata sahihata lirrasul, yani kwa maana yule nani yule mtu ambaye alitumilizwa ule khadim, sasa akatumiliza na akapeleka ile sahani sahihi kwa mtume ambayo ilikuwa ipo sawa. Wahabasa almaksura, na akaizuia ile iliyovunjika. Ya maana gani hapo? Ukiharibu jambo la watu lipa, ndio asili yake hadithi. Na wanasema ulama, ilitokea ili jambo ni Aisha ndiye aliyevunja sahani, na sahani ilikuwa inatoka kwa Safia kwa wivu tu, yani ujue yani uko kwangu alafu yeye ameniletea chakula. Na tena alimsifia wazi wazi kama alivyosema Aisha, ma raaitu swania ta'aman mithla Safia, sipata kumuona mtu ambaye atengeneza chakula vizuri mfano wa Safia. Akasema Allahu almustaan. Ahdat ila nabii sallallahu alaihi wasallam ina'an min ta'amin fama malaktu nafsi illa an kasartuhu. Aisha anasema alimtumilizia huyu Safia mtume kwa chakula, ni chombo kina chakula bwana, nafsi yangu sikuweza kuizuia, nikajikuta nishaivunja ile sahani. Faqultu ya Rasulullah, Ma kafaratuhu, nikamwambia yeye Mtume Allah, ni ipi kafara ya chombo nilichovunja? Mtume akasema hivi, inaun ka inain wa ta'amun ka ta'amin, chombo kwa chombo, chakula kwa chakula. Chakula ulichokimwaga leta chingine, chombo ulichokivunja leta chingine. Hivyo kwa maana ukiharibu mambo ya watu kama hivi na hivi kusudi angelikuwa ni bahati mbaya, kuna hukumu nyingine. Kama anavyosema Waswahili, bahati mbaya ni bahati alafu mbaya, ni bahati Waswahili, yani bahati alafu ni mbaya. Yaani kitu kwanza kikishaitwa bahati ni kizuri, alafu ni mbaya. Mzee alafu kijana, ndio mfano wake. Kwa sababu mtu akishaitwa mzee si kijana, alafu mtu akiitwa kijana si mzee, ndio mfano wa hivi yani. Kadhalika hadithi nyingine rawahu al-Bukhari, hadithi yake imepokea Imam al-Bukhari wa Tirmidhi, wa samma ad-dariba Aisha, na Imam Tirmidhi akamtaja yule aliyepiga hicho chombo kwamba ni Aisha ndiye aliyepiga chombo. Hivyo ni kitu kingine. Faqala an-nabiy sallam ta'amun bi ta'amin wa ina'un bi ina'in, chakula kwa chakula na chombo kwa chombo. Chakula ulichokimwaga tupikie chingine, na kadhalika chombo ulichokipasua tuletee chingine. Amesema hivyo, na hadithi hii ameitaja Imamu At-Tirmidhi na akaisahisha Imam Al-Albani. Wa an Rafi' ibn Khadij radhiyallahu anhu, kutoka kwa Rafi' ibn Khadij Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man zaraa fi ardi qaumin bighairi idhnihim. Jambo jingine hili, atakayepanda mazao kwenye ardhi ya watu pasi na idhni yao, falaisa lahu min az-zar'i shay'un, atakuwa hana yeye kwenye yale mazao yale chochote, kwa wapandia watu tu. Walahu, na jambo jingine sasa, walahu nafaqatuhu, ni juu yake yeye, kwa maana yapasa kwake yeye nafaqatuhu, kuyasimamia yale mimea, ayasimamia, lakini hakikuwa si yake. Kwani wewe umetuma nani upande ardhi ya kwako? Na wamesadiri baadhi ya ulama na hii hadithi kwamba mtu akimtia mimba mke wa mtu, huyu mtoto ni wa yule mwenye mke. Amesema baadhi ya ulama hivi kwa hadithi hii, ile ardhi si yako, umejitia usogora tu ukaenda ukapanda kwenye ardhi ya watu. Amesema hivyo na Mtume amesema wazi wazi, alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar, huyo atakula jiwe kwa sababu kazini atakula jiwe, kwa maana atapigwa mawe kama ni muhsan, mtoto wa yule. Lakini kuna khilafu kwenye haya masail. Rawahu Ahmad wal arba'atu illa an-Nasa'i wa hasanahu Tirmidhi wa yuqalu inna al-Bukhari dha'afahu, amesema kwamba Imam al-Bukhari kwamba kaidhoofisha. Wa an Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu, kutoka kwa Urwa ibn Zubair Allah amridhie, qala, amesema Urwa, qala rajulun min ashabi rasulillah, alisema mtu katika masahaba wa Mtume sallam, inna rajulaini ikhtasama ila rasulillah fi ardin gharasa ahaduhuma fiha nakhlan, hakika watu wawili waligombana kwenye kwa Mtume sallam kuhusu ardhi ambayo mmoja wao alipanda mitende huko, apanda mitende, wal ardu lil akhar, lakini ardhi ya mwingine, aliyepanda mwingine ardhi ya mwingine. Faqada Rasulullah sallam bil ardi li sahibiha wa amara sahiba an-nakhli an yukhrija nakhlahu, Mtume akahukumu ile ardhi kumpa mwenyewe kwamba hii ardhi bwana yako ya kwako wewe, na yule mwenye mitende akamwambia hai mitende yako itoe, sijui utaitoaje mwenyewe. Waqala, kisha akasema laisa li'irqin dhalimin haqqun, halina jasho la mwenye kudhulumu haki yote. Hata ukajifanya ito watoka jasho kwa mirungi, dhuluma hiyo hakuna haki humo. Jasho la mwenye kudhulumu halina haki yoyote. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Wa rawahu Abu Dawud wa isnaduhu hasan wa akhiruhu inda ashabi sunan min riwayat Urwa an Sa'id ibn Zaid wa ikhtalafa fi waslihi wa irsalihi wa fi ta'yin sahabiyihi. Nasema pia kumetofautiwa, kumetokea ikhtilafu kuhusu kwamba hii hadithi ni mursal au ina waslu ndani yake kwenye sanadi, lakini na kwenye kumuainisha huyo sahaba nani pia kumetokea ikhtilafu. Lakini katika baadhi ya chapa imekuja wa fi ta'ayini sahabatihi, kwenye baadhi ya chapa, kwenye baadhi ya chapa imekuja wa fi ta'ayini sahabiyihi. Wa an Abi Bakra radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Bakra Allah amridhie, qala fi khutbatihi yawm an-nahri bimina, alisema Mtume sallam kwenye hutuba yake yawm an-nahri kwenye maeneo ya Mina. Na ili tukio Mtume alianza kuuliza Kwamba tuko wapi hapa? Wakasema tupo sehemu tukufu. Tuko siku gani leo? Mtume akasema wakamjibu tupo kwenye siku tukufu. Kadhalika na vile vile tupo mwezi gani huu? Wakajibu tupo katika mwezi mtukufu. Kisha Mtume akasema inna dima'akum, sababu ile tukio ni refu Inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, heshima zenu, haramun alaikum, haramun, juu yenu hizo ni tukufu. Heshima ya mwenzako ina utukufu. Kahurumati yaumikum hadha, kama utukufu wa siku yenu hii, fi baladikum hadha, kwenye mji wenu huu, kwa maana kwamba na kama utukufu wa mji wenu huu, kadhalika fi shahrikum hadha, kwenye mwezi wenu huu, kwa maana kama utukufu wa mwezi wenu huu. Katika miezi mitukufu ni ile miezi ya Hija, na kadhalika miongoni mwa siku tukufu ilikuwa ni hii siku ya Mina, siku ya Mina. Kadhalika na kwenye mji mtukufu, Makka ni mji mtukufu. Muttafaqun alayhi. Kwa tusidhulumiane. Na miongoni mwa mambo ya kudhulumu heshima za watu, wallahi thumma wallahi, mtu aone hivyo hivyo wepesi tu kukaa tu akamzulia mtu jambo ambalo hayupo nalo, si jambo jepesi sana. Yaani jambo ambalo mtu hayupo nalo kwa sababu tu umejaliwa ufasaha mwenzetu, ongea vizuri, yani ukiongea unaeleweka, ukaona tu mzulia mtu jambo hana, yani wana wepesi uona jambo yani kwamba ni kitu cha wepesi wepesi sana. Allahu musta'an. Ulimi ni kitu hatari sana. Watu yani wanaona kwamba ni jambo la wepesi kwa sababu tu mtu kakaa pale yani mfasaha yeye akiongea anaeleweka, basi anaona khalas fulani hivi anazua watu, alafu hajui yani kwamba kuna madhara. Bali wengine wao azua vyote hivyo, lengo tu achekeshe watu. Wakicheka watu basi aona raha, yani ajiona mwamba, yani kwa sababu yani huku achekesha watu kwa jambo ambalo kaliongea amtuhumu mtu na hayupo nalo hilo jambo. Mtume akasema wazi wazi, wailun lilladhi yuhaddithu fayakdhibu liyudhhika bihi alqaum, wale wake wale ambaye ataongea hadithi ya watu lakini asema uongo kwa lengo la kuwachekesha watu, kama ili watu wacheke tu, aongee kisha azue uongo watu wacheke, na kwenye uongo pengine adhulumu heshima ya mtu. Ni jambo ambalo ni hatari sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyoyaona kama alivyosema, marartu yauma usriya bi, nilipita ile siku ambayo nilipopelekwa Isra na Mi'raj, faraaitu aqwaman kama qala sallam au qauman, nikaona watu yaghmishuna, kwanza lahum adhfarun min nuhasin, wana kucha za shaba, yaghmishuna biha sudurahum au wujuhahum wa sudurahum, wanakwangua vile kuangura kuangua sura zao na vifua vyao. Faqultu man haulai ya Jibril, nikasema kumwambia Jibril, kina nani hawa? Akasema haulai alladhina yakuluna alluhum au allahm, hawa ndio wanaokula nyama za watu, hawa wanaosengenya hawa, wayaqauna fi a'radihim, na wanaingilia heshima za watu. Yani mtu kwa sababu amchukia tu, hii si tiketi ya kusema jambo ambalo hayupo nalo, ikawa ni wepesi sana. Ukitaka ubainifu ulichokisema huna, waanza watu wengine ni kupigwa kofi yani. Yaani wewe wamzulia mtu kabisa, mtu avimba fulani hivi hivi, ukitakiwa ubainifu huna moja huna mbili. Yaani kama kweli wajiamini, ongea hicho kitu mbele ya mtuhumu, bwana hivi kadha. Miongoni mwa alama ya kwamba huyu mtu ni mkweli, kile alichokiongea kuhusu fulani, hata akiwepo anaweza kukiongea ni kweli, lakini kwamba nakwambia, lakini simtaje ujue, wewe mpumbavu nini? Yaani kwa sasa wewe lengo tu agombani, usitajwe ili iweje sasa? Wanaambia ya nini sasa? Yaani riwaya mpokeze sitajwe. Hivyo yani nakwambia usimtaje ujue, usimtaje, una kifua. Yaani aona kwamba ni fahari sana. Na baadhi ya wanawake wakafikia kusema jinsi, subhanallah, dunia jinsi ilivyo, kwamba umbea ni sunna kusutwa mfaradhi. Sio amepata faradhi hii kitabu gani? Yani wenzetu hao wana elimu sana yani. Yaani umbea ni sunna kusutwa mfaradhi. Wakuta mtu kwamba yani kabisa azulia watu mambo ambayo hawapo nayo, alafu baadaye asema kwamba akishasutwa mfaradhi, kwa maana lazima, na kweli lazima utasutwa. Tena wanawake jinsi walivyokuwa wana maendeleo kwenye usutaji wao, wazokutana masizi juu na vigoma wapigiwa. Umbea huyu ya nini yote hayo? Ya nini yani? Kuwa mkweli unachokiongea. Babu shufaa, mlango unaoelezea ashufaa. Ashufaa Ni haqu tamalluki liqar almabi' jabran an almushtari bima qama alayhi min thamanin wa takalif, ay an-nafaqat allati anfaqaha lidaf'i darari ash-shariki ad-dakhili wal jiwar au wal jawaz. Ni ile haki ya kummilikisha mtu jambo. Utakuja kuona maelezo, kummilikisha mtu jambo lililouziwa kama thamani ya kumzibia kasoro fulani ule aliyenunua, kwa wale ambao kayasimamia katika kulisimamia hilo jambo, na takalifu, kwa maana ile mambo ambayo kayatoa katika posho kama gharama ambazo zimekuwa juu yake kwenye hicho ambacho kanini kakitoa. Na kadhalika vile vile anasema an Jabir ibn Abdullah qala, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah amridhia amesema, qada Rasulullah sallam, amehukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam bishufati fi kulli ma lam yuqsam, kuhusu shufa kwenye kila ambalo halijagaiwa, kwenye hayo ambayo yanafungamana baina ya mnunuaji na muuzaji na wengineo na washirika wale wengineo. Fa idha waqa'at alhudud wa surrifat at-turuq fala shufa, zitakapowekwa hudud, mipaka sasa, kwamba hiki ni cha huyu na cha huyu cha huyu vizuri, kwamba paka ikiwa hivyo, wasurifat at-turuq, na zile njia zikaondolewa za masala ya shufa, ingawa hamna tena hapo, basi fala shufa, hamna shufa. Na kuna maelezo marefu ya Ibn Uthaymeen kwenye hili. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa fi riwayati Muslimin ash-shuf'atu fi kulli shirkin fi ardin, shufa ipo katika kila ushirika, sio ushirikina, shirkin, ushirika katika ardhi, au rab'in au haitin au mraba, vile vitu vilivyokuwa vimekaa mraba, kadhalika au ukuta. La yasluhu. Wa fi riwaya, na katika riwaya, la yahillu, si halali, an yabia hata ya'ridu ala shariki, auze mpaka hicho kitu akidhihirishe na kukipeleka kwa mshirika wake. Unataka uuze jambo yana mkuu wawili, usijitie una maamuzi sana, mshauri mwenzako. Wa fi riwayati Tahawi, na kwenye riwaya ya alimamu Tahawi. Alimamu Tahawi ana kitabu gani cha aqida kikubwa? Kwa vitabu ambavyo ni maarufu sana vya aqida, Al-Aqidatu Tahawiyya. Madhehebu yake ni nani? Madhehebu yake Malikia? La, sio Malikia. Unajua umebahatisha tu. Ni Mhanafi huyu, ni katika Hanafia, Imamu At-Tahawi ambaye kitabu chake kinaitwa Al-Aqidatu At-Tahawiyya. Qadha an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ni kitabu ambacho pia ni muhimu sana kukisoma. Yani Al-Aqidatu At-Tahawiyya na Al-Aqidatu Al-Wasitiyya ni vitabu muhimu sana kukisoma. Na Allah akitujalia, kwa sababu Al-Aqidatu At-Tahawiyya na Al-Wasitiyya nyepesi kwanza ni hii Al-Wasitiyya. At-Tahawiyya kwanza ina ugumu wake, kwa sababu kwanza At-Tahawiyya kuna ibara ambazo Al-Imam At-Tahawi mule kidogo akosea kayumba. Kwa hiyo kuna marekebisho pia baadhi ya ibara, na kuna baadhi ya ibara ambazo zimekuja kwa uslubu wa ahlul kalam, kwa zinahitaji kuwekwa sawa. Kwa hiyo hasa ukisoma Al-Aqidatul Wasitiyya kisha ukapata na sherehe yake ya Sheikh Fauzani, na itakuwa ni khair. Allah akituwafikisha Sheikh Fauzani tutaisoma sherehe yake, matni tushaisoma tayari kwenye sehemu mbalimbali toka 2021 enzi hizo, kipindi hicho cha nyuma nyuma kidogo, sio sana kivile. Wa fi riwayati Tahawi, na kwenye riwaya ya Imam Tahawi, qada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bishufa'ati fi kulli shay'in, amehukumu Mtume sallam shufa kwenye kila kitu, kwenye kila kitu. Lakini hii yaonesha ukhusus kwenye vilivyotajwa. Nini shufa tumetaja ni ile haki ya kummilikisha mtu jambo ambalo ni lenye kuuzwa kwa kuziba kasoro ambayo imetokea kwa nani? Kwa yule aliyenunua, kwa yale ambayo kayasimamia katika haki. Mfano tukauza jambo hivi, mfano kanunua jambo, lakini ile jambo alilonunua kalisimamia, kusimamia kukatokea baadhi ya mambo kama ikhtilafu, kisha baadaye ukaona hebu chukua na hiki, muongezea sasa kwa mpa haya na kupoza. Lakini hapa sasa vile vitu vikishagaiwa, kwa maana baina ya hawa washirika wawili hawa wanaoshirikiana kwenye hicho kilichouzwa, hakutotokea tena shufa, kwa maana kitu mshagawana tayari. Kama tulikuwa tumeshirikiana Tumeshirikiana jambo alafu kanigiacha kwangu. Ukimuuzia mtu sio hiyo shufaa yako itwe kwangu, tushagawana, si umeuza wewe huko. Shufaa ndio kukupa mimi. Hebu kuna eka moja pale ardhi chukua, na ni ya kwangu mimi hivyo. Jitia una ihsani kisha watu wala mwenzako. Hii si ihsani. Warijaluhu thiqat. Kadhalika wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas ibn Malik Allah amrihi amesema, jaru dari ahqqu bid-dar, jirani wa nyumba ana haki zaidi na ile nyumba, na haki zaidi. Na hata sadaka pia mtu atakiwa aanze karibu. Sadaka pia mtu ambaye anatoa anatakiwa aanze karibu. Kwa hiyo si tangulize watu wa mbali, watu wa mbali kwanza. Hata kuonya pia lingania kwenu, sisiwe pia mambo haya, yani tukujua wewe msimamo wako jambo fulani halifai, alafu kwa hujui kuongea halifai na lafanyikana. Yani maulidi ambida, lakini wewe ndio wa kwanza ambayo katurubai kuna walibudufu. Ding ding ding, waenda tu kwenye maulidi na wewe. Na kuna baadhi ya watu hana tatizo wewe yule. Mkikanzo, lakini kwenye maulidi aje ala hana tabu na mtu. Mkikanzo gani? Na baadhi ya watu wanajitia wanasuna mseto. Atakafanya sawa baina ya mayai na mawe. Alafu atakaya mayai yavunje mawe. Alipokuwa akili zake hana. Yaani kabisa eti mtu ni mtu wa sunna alafu baadaye ashiriki kwenye maulidi yani, alafu baadaye kwamba ni wa kawaida, hakuna sunna hiyo, ala si hoja kwamba na baadhi ya awamu nasi wakafia kuona kwamba nyinyi mna pia waweza ukakemea jambo ukaambiwa wewe kama wewe una elimu kuliko fulani, mbona fulani alifanya, alafu hawa hawa wanatuharibia mambo kweli hawa. Yaani wale watu ambao wametutangulia wao katika kusoma dini yani na katika uongeaji na kufundisha, wale wengine wanaharibu sana mambo katika dini, kwa sababu utaongea jambo alafu waambiwa kwamba hili jambo lafaa kwa sababu yeye tu alifanya. Wewe una elimu kuliko fulani, wewe mbona fulani afanya? Sasa ukiangalia da si hoja, lakini kwa sasa tayari kashakuweka kizingiti. Si hoja hii. Kwa sababu gani? Yeye ni dini, kwa maana yeye ni aya ile, haina kosa, ni aya ile. Yeye ni aya yani. La raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mambo mengine ambayo pia sio ya sawa, na mengine pia mtu anatakiwa pia awe sawa, sio kuwa yani jambo yani hujui hata ulianzeje. Yaani mtu adai sunna alafu yeye maulidini yupo, bali pia wengine wafikia mpaka mtu enda pia asoma mlango wa maulidi, enda yashia domo, alafu kutoka pale tena ni salafi. Hashuolo. Rawu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wa lahu illa. Wa an Abi Rafi' radiyallahu anhu qala qala Rasul sallam al-jaru ahaqqu bi saqabihi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jirani yeye ana haki kwa ule ukaribu wake na ujirani wake. Akhrajahu al-Bukhari wa fihi qissa. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa aljaru ahaqqu bi shuf'ati jarihi yuntadharu biha wa in kana ghaiban idha kana tariquhuma wahidan. Jirani yeye ana haki na shufa jirani wake na hungojewa kwayo hiyo hata kama itakuwa yeye hayupo, ikiwa njia yao ni moja kwenye hilo. Na hadithi yaonyesha juu ya kule kuthibiti haki ya shufa kwa jirani, kwa sababu jirani ana yeye haki kubwa kwa jirani wake, na kama vile vile pia vile vile yale yaliyokuwa katika Uislamu katika haki zilizokuwa tukufu, kama ilivyokuwa Uislamu una kutekeleza ahadi na adabu zilizokuwa kubwa na haki zilizokuwa baina ya wao, na ule usheria wa kungojea hata kama jirani yako hayupo kwenye jambo ambalo ni haki yake ili apate yeye. Hayo ni maelezo ya Sheikh al-Bassam, nimeongea tukitarjama Kiswahili. Wa an Ibn Umar na kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, sababu Umar na yeye mwenyewe ni masahaba. Na tulisoma jana kwamba Abdullah ibn Umar alikwenda kwenye vita gani vya Mtume, Mtume akamwambia rudi, Ghazwatul Khandaq, kwa jina jingine Ghazwatul Ahzab, na mengine mengi katika mambo yaliyokuwa ni ya. Anasema pia kadhalika Mtume hapa kwenye hadithi hii, ani Nabii sallam qala ashufa'atu kahalli liqal, shufa ni kama kuifungua kamba, ni kama kuifungua kamba. Alhablu alladhi yuqalu bihi alba'ir, hiyo aliqal kama tulivyoona kule.
Kwenye adau wa dawa tulitaja hili faqama kaannama nushita min iqal.